Hakuna kitu unaweza fanya ya kusatisfy mwanamke. As a man, make sure umeoa mwanamke ana spirit ya usherati. Kwa sababu 80% ya wanawake wanakuanga na spirit ya usherati. Wachani niwaambie. Unaona bibi mwenye anajua ni wa mtu kutoa suruali si rahisi. As a woman kucheat haikuangi rahisi. Wachani niwaambie. Na mkifanya research, si jokes. Ushawahi flirt ukiwa na mtu una feel guilt, lakini hao watu wanajifanyanga wanaomba wanalia, ndio hata waonangi kama ni big deal. Hao ndio hutoa suruali kila place. Na unajua utajua aje kama mtu kako na spirit ya usherati? Unaona yule mwanamke mwenye unamsupport financially ama unamfanyianga favor awezi appreciate, umemnunulia mpaka gari, anakuonyesha it's like a normal thing. Huyu ni mtu mwenye anaweza umwa nje, kwa sababu unapata wanawake wamewekwa fiti, hata ndio wanaumwa nje. Unapata umemweka vizuri, umeng'ang'ana. Niliona mwingine akiniambia wangu alinifunza mpaka kukunywa juu alikuwa anasema anapenda bad boys. Mimi mpaka nikajifanya bad boys, nikaanza kulewa tulewe na yeye. And there is nothing you can do to satisfy a woman. Ng'ang'ana tu uombe Mungu tu akupea mtu mwenye ana spirit ya usherati. Mwingine akaniambia nilikuwa navaa official, akasema anapenda jeans, eh? Nika change mpaka dress code. Hakuna kitu utafanya, ataumwa tu hata ufanye aje. Ile kitu utajifanyia as a man, make sure umeoa mwanamke mwenye hata anajua ku appreciate. Unajua kuna wale wanawake hata hawawezi appreciate, hata ukimfanyia kitu anasemanga it's a normal thing. Niliona mwingine akiniambia nilimbuyia gari, akaniambia, "Kwani ni wewe wa kwanza kunibuyia gari?" Unaona mwanamke hajawahi appreciate, hiyo ni dalili moja ya kukuonyesha huyu ataumwa nje hata ukimfanyia nini. Yes, oa mwanamke mwenye anaweza appreciate. Na ukiambia watu ukweli wananyamaza. Ni wanaume wangapi wako kwa marriage wako na mabibi na hakuna kitu wanafanyianga mabibi zao? Wao wakilipa tu nyumba, wanunue, fanye shopping, ni hivyo. Lakini unapata kuna mwanamke anasurpriseiwa birthday yote, lakini bado una nguvu ya kucheat. Chunguza. Na nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Angalia hata past ya mtu. Wanaume niliwaambia kitu moja. Historia ya unaona past ya mwanamke matters a lot. Past ya mwanamke matters a lot, lakini kamati ya roho chafu usijaji mtu na past, past matters a lot. Kama mtu body count imegonga 60 na hata afichi, mtu mwenye anaanza mpaka kukucompare na maex wake, uko sure kuna kitu utawahi mridhisha? Utafanya aridhike? Nothing. Ambia tu Mungu akupee grace usipatane na kamati ya roho chafu.